Siku ya jana kulikuwa na taarifa kuhusiana na kiungo kutoka nchini Kongo ambaye alikuwa akipiga kwenye klabu ya AL Hilal Omdurman, Fabrice Ngoma, ambaye inaelezwa kwamba amekuja nchini Tanzania kuja kumalizana na vigogo wa soka, ambapo hapo awali ilikuwa inaelezwa kwamba anakuja kumalizana na Yanga, lakini siku ya jana taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa mitandaoni ilikuwa ni kwamba Fabrice Ngoma amekuja nchini Tanzania kumalizana na Simba Sport Club. Tunafahamu kwamba Fabrice Ngoma alikuwa anacheza pale AL Hilal Omdurman ambayo ilitokea hatua ya makundi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu ulioisha wa 2022 2023, na yeye alikuwepo ni mmoja wa wachezaji ambao walionyesha kiwango bora sana kwenye michuano hiyo au kwenye kinyang'anyiro cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Fabrice Ngoma inaelezwa kwamba alikuwa na mkataba wa miaka 3 na klabu ya AL Hilal Omdurman. Ameshatumikia mkataba wa mwaka mmoja, imebakia miaka mingine miwili. Sasa kutokana na hali ya machafuko ambayo ipo nchini Sudani, yeye akawa ameandika barua ya kutaka kuvunja mkataba, ingawa klabu yake ilikuwa bado haijatoa taarifa rasmi kwamba imemruhusu au imemkubalia nyota huyo kuvunja mkataba kwa masharti ambayo walikuwa wamewekeana, ambapo ilitakiwa wamwambie kwamba gharama kiasi gani ambazo zinahitajika kuvunja mkataba na procedure gani ambazo anatakiwa yeye kupitia ili aweze kufanikisha dili lake la kuvunja mkataba kuondoka ndani ya viunga vya AL Hilal Omdurman. Sasa Fabrice Ngoma baada ya kuandika barua akawa amechukua uamuzi wa moja kwa moja kwenda kutafuta timu, na siku ya jana taarifa zilieleza kwamba yuko nchini Tanzania kumalizana na Simba Sport Club. Sasa siku ya leo klabu ya AL Hilal Omdurman imetoa taarifa kwa umma ambapo inaeleza kwamba itamchukulia hatua Fabrice Ngoma kwa kitendo chake cha kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu, ambapo amesema kuwa wachezaji watakaochukuliwa hatua ni pamoja na Fabrice Ngoma, Imoro Ibrahim na Ramin Jabor, ambao wote watachukuliwa hatua za kisheria kule FIFA, ikiwezekana hata kufungiwa kutokana na kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu ambao wameuainisha wao AL Hilal kwenye mikataba ambayo walisaini na wachezaji hao. Ikiwa kama Fabrice Ngoma atazuiwa kusaini mkataba leo na Simba Sport Club, basi Simba watashindwa kumtambulisha siku ya leo na itabidi waangalie mchezaji mwingine ambao wameeleza kwamba saa 7 kamili leo wataachia chuma chao kipya kwa msimu huu kwa mara ya kwanza tangia dirisha la usajili funguliwe Julai 1, 2023. Kwa story zaidi endelea kusubscribe hapa hapa na kuturn on post notification, nitakusogezea update zote.